Je, rafiki yako ni mbwa mwitu anayejificha kwenye vazi la kondoo? Marafiki ni sehemu muhimu kwenye maisha yetu. Marafiki wazuri wapo kwa ajili yetu kwenye shida na raha, lakini sio marafiki zetu wote wana nia nzuri toka moyoni. Shule ya Maisha ni channel iliyosheheni kila aina ya ushauri na taarifa nzuri za kuboresha maisha yako ya kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zifuatazo ni njia 10 rahisi za kujua ikiwa marafiki zako wana nia njema au mbaya. Namba 1, wivu. Hawa ni marafiki wasiopenda mafanikio yako kwa sababu hawataki kukuona upo juu zaidi yao. Marafiki hawa mara nyingi hawasemi chochote kukuunga mkono, hata ukianzisha biashara au ufanya kitu cha maendeleo, hauoni sapoti yao. Kufeli kwako ndiyo furaha yao. Utani wao mara nyingi una vimaneno vyenye kukufanya ujisikie vibaya, ukasirike. Ukikasirika utasikia wanasema ni utani tu, unakasirika nini? Kuna msemo unasema, daima kuna ukweli kidogo kwa kila mzaha. Ikiwa marafiki zako ni watu wanafanya utani kimakusudi ambao haukufurahishi, chukua hiyo kama ishara ya onyo kwamba marafiki hao hawatakuheshimu na wala kuthamini urafiki wenu. Namba 2, umbea. Marafiki wanaosengenya kupita kiasi, ikiwa wanazungumzia juu ya watu wengine, maisha yao, wamefanya nini, wamekula nini, wanaishije. Jiulize, je, wewe ni nani wasikusengenye? Kama Waswahili wasemavyo, ondoka wakuseme. Ni watu wanakutumia screenshot za watu wengine kuhusu mambo yao. Jiulize, wewe ni nani washindwa kutumia screenshot zako kuwatumia watu wengine? Hawa ni watu wanaojua habari za kila mtu mtaani. Utawasikia kwamba, oh shoga, umesikia Aisha kaachika wewe. Na ubaya ni kwamba sio wanawake tu ambao ni marafiki wa mbea, hata marafiki wa kiume siku hizi nao ni wambea kweli kweli. Epuka na marafiki wa namna hii. Namba 3, ushindani. Marafiki wanafiki huona kila kitu katika maisha ni ushindani. Sisemi kwamba ushindani ni kitu kibaya katika urafiki, la hasha. Ila ushindani wenye afya na kupeana motisha ya maendeleo kati yenu ni ushindani mwema. Ushindani wenye sumu baina ya marafiki ni ule usio na maana. Kwa mfano, akiona umenunua simu ya gharama na yeye atataka kununua simu hiyo hiyo au nzuri zaidi yako, hata kama ipo nje ya uwezo wake, ili tu kukuonyesha yeye ni bora kuliko wewe. Ukiona rafiki yako ana ushindani wa kijinga, huyo ni mbwa mwitu alijificha katika vazi la kondoo. Namba 4, kutoheshimu mipaka yako. Marafiki wasiojua mipaka sio marafiki wema. Mipaka ni muhimu sana katika kujenga urafiki bora. Huonyesha kuheshimiana, kitu ambacho ni muhimu katika mahusiano ya aina yoyote yale. Kwa mfano, ikiwa umemwomba rafiki yako asijadiliane na mpenzi wako wa zamani, lakini wanaendelea kuzungumza kuhusu kile ambacho mpenzi wako wa zamani anafanya, mtu huyo haheshimu mipaka yako. Kwa mfano mwingine, ni marafiki wanaotaka ukaribu uliozidi kwa mpenzi wako au mwenza wako, kama kuomba pesa kutoka kwa mwenzi wako bila idhini yako. Ikiwa una rafiki anaingilia uhuru wako au kukushinikiza kufanya mambo au maamuzi ambayo hayakufurahishi, basi huyo siyo rafiki wa kweli. Namba 5, wapo kimaslahi zaidi. Ukiwa una marafiki ambao mpo wote wakati wa raha tu au wakiwa wanataka kitu kutoka kwako, hiyo ni mojawapo ya ishara kuu kama marafiki zako wanakutumia na wapo kimaslahi zaidi. Labda inapita wiki na hata miezi bila kuonana, lakini wanajitokeza na kuuliza kama wanaweza kukukopa kiasi fulani cha pesa au wanataka uwafanyie favor ya aina fulani kutoka kwako. Au mkiwa mnatoka kila siku yeye hana hela na inabidi umlipie bili zake. Marafiki ambao wanakukopesha pesa na wanasema watarudisha halafu hawarudishi. Ukweli ni kwamba marafiki wazuri hawatakuomba vitu kila wakati. Watauliza ikiwa wanauhitaji, ila kwa mara chache sana.
Namba 6, uaminifu. Urafiki hujengwa kwa uaminifu. Baada ya yote, ikiwa huwezi kuamini marafiki zako, ni nini maana ya urafiki wenu? Ikiwa huna imani kwamba wanakutakia mema katika maisha, mara nyingi hiyo ni ishara kwamba hao si marafiki, bali ni maadui wanaojifanya marafiki. Kwa mfano, anaweza kusema, watakupeleka kituo cha basi utakaposafiri, na siku ikifika wanapotea na kukimbia wakati unahitaji msaada wao. Marafiki wa namna hii huwezi kuwategemea kufanya walichosema watafanya. Maneno yao mara nyingi hayana ukweli ndani yao. Watasema hivi leo na kesho watasema vile. Kipimo muhimu cha uaminifu kwenye urafiki ni rafiki anayekufichia siri zako. Ukiona unamwambia siri kesho mtaa mzima unajua hiyo siri, ujue hapo hauna rafiki, bali ni adui alijifanya rafiki. Achana naye, weka mbali. Namba 7, wanakukosoa kupitiliza. Urafiki wa kweli ni urafiki ambao umejengwa kwa kutiana moyo, kupeana motisha, kukuunga mkono katika kusonga mbele kimaendeleo. Kwenye urafiki wa mashaka, rafiki huyo hutumia muda mwingi kukukosoa, kukukatisha tamaa katika mambo mbalimbali. Katika urafiki wenye sumu, mtu hukukosoa kupitiliza, kutumia kushindwa kwako dhidi yako au kukudhihaki. Rafiki wa kweli anaweza asikwambie kila wakati kile unachotaka kukisikia, lakini hatojaribu kukukatisha tamaa. Hawa ni marafiki ambao ukitaka kuanzisha biashara fulani utasikia Juma naye amefanya akashindwa. Unahisi wewe ni nani uweze? Na pia ukosoaji wao mwingi mara nyingi hutokea mkiwa kwenye magrupu ya watu. Marafiki wa namna hii ni wa kuepuka, hawapendi maendeleo yako wala kukuona unafanikiwa. Namba 8, ubinafsi. Ubinafsi ninaongelea hapa ni ubinafsi wa marafiki ambao wanapenda kuzungumzia juu yao wenyewe. Marafiki wa aina hii ni wabinafsi sana, wanakuuliza tu habari yako, lakini hawamaanishi wanachotaka ni kuanza kuzungumzia kinachoendelea kwenye maisha yao. Kila mkikutana mnaongelea yeye tu, kazi yake, mahusiano yake, matatizo yake. Kamwe hataki kujua kuhusu wewe. Anaona dunia yote inazunguka ni kwa ajili yake, sawasawa na urafiki wenu. Marafiki wa namna hii wanapenda kujiona wao ni bora kuliko wewe, na mara nyingi mkizungumza hawakuruhusu kumaliza sentensi yako. Urafiki wa kweli hujengwa kwa kuheshimiana na kujaliana. Ikiwa rafiki yako hapendi kujua kuhusu maisha yako, ni ishara kwamba rafiki huyo si mwema kama unavyofikiria. Namba 9, marafiki na familia yako hawapendezwi naye. Ikiwa watu unaowaamini katika maisha yako hawampendi rafiki yako fulani, hiyo pia ni dalili kwamba yeye si rafiki mzuri. Mara nyingi tukiwa kwenye mahusiano yoyote, tunaweza kuwa vipofu katika kuona dalili za rafiki asiye mwema, na ndio maana ni vizuri kuomba ushauri wa watu wako wa karibu ili kujua iwapo rafiki huyo ni rafiki mwema au la. Wanaweza kukusaidia kuona ishara ambazo wewe umezipuuzia. Namba 10, unahisi kwamba yeye si rafiki mwema. Linapokuja suala la kujiuliza ikiwa rafiki yako ana nia nzuri au mbaya, hakuna kitu kinachoweza kukupa jibu la kweli kama nafsi yako. Unaweza kuhisi ndani ya nafsi yako kuwa kuna kitu hakipo sawa. Unapokuwa karibu nao, hujisikii vizuri, na unapoenda nyumbani, unahisi kutumika. Katika kesi hiyo, huna haja ya ishara kujua kama rafiki yako ni wa kweli au mbwa mwitu kwenye mavazi ya kondoo. Sikiliza sauti yako ya ndani na achana na marafiki wanafiki. Urafiki ni kitu muhimu sana. Marafiki wazuri tunawathamini katika maisha yetu yote na kushikamana nao kupitia mema na mabaya. Lakini vipi kuhusu wale wabaya? Wakati mwingine watu tunawafikiria ni marafiki zetu hugeuka kuwa mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Kama Waswahili wasemavyo, kikulacho kinguoni mwako. Ila haimaanishi kuridhika na marafiki wanafiki. Ikiwa unataka kuendelea maishani, jifunze kukaa mbali na marafiki wenye tabia tulizozitaja hapo juu. Swali, Ulijuaje kuwa rafiki yako hakuwa na nia nzuri na wewe? Andika comment hapo chini na usisahau kusubscribe ili usipitwe na mambo motomoto ninayoyaposti kila wiki. Hadi siku nyingine, asanteni na kwaherini.